Hali ya kutojua kusoma na kuandika, kwa kifupi tu niseme takwimu tulizonazo rasmi nasema kwamba kitaifa watu wazima wanaojua kusoma na kuandika ni asilimia 83, kwa tafsiri kwamba wasiojua kusoma na kuandika ni asilimia 17 kitaifa. Lakini kila mkoa una takwimu zake tofauti, kwa sababu huo ndio wastani wa kitaifa. Sasa kuna baadhi ya mikoa utakuta takwimu zake ziko zaidi ya wastani wa taifa, nyingine ziko chini ya wastani wa taifa. Sasa nitumie kwa kuwa tuko Katavi, niongelee Katavi tu. Katavi hali yake nasema watu wazima wanaojua kusoma na kuandika ni asilimia 70.4, kwa maana kwamba wasiojua kusoma na kuandika Katavi ni asilimia 29.6, watu wazima wasiojua kusoma na kuandika. Sasa katika Katavi pia kuna halmashauri mbalimbali, si ndio? Sasa huo ni wastani wa mkoa. Sasa ukienda kwenye halmashauri mbalimbali unagundua kwamba pia kuna tofauti tofauti, halmashauri zingine ziko juu, zingine ziko chini. Kwa mfano hapa tulipo makao makuu ya mkoa hapa Mpanda manispaa iko ni asilimia karibu 86.1 ndio wanajua kusoma na kuandika. Kwa utaona wastani wa mkoa ni 70.6, 70.4, lakini Mpanda kama halmashauri au manispaa iko zaidi ya wastani wa mkoa, yenyewe ni 86.1. Kwa maana kwamba manake kwa hapa sasa tulipo mjini wasiojua kusoma na kuandika unapata ni asilimia kama 13.9 kwa hapa mjini. Ingawa kimkoa wasiojua kusoma na kuandika ni 29.6, lakini manispaa ni asilimia 13.9. Sasa halmashauri inayofuatia unakuta ni halmashauri ya kuna halmashauri ya Tanganyika ni ya tatu. Kuna moja inaitwa Mlele. Mlele ndio halmashauri ambayo ina takwimu za chini kabisa, sababu Mlele wanaojua kusoma na kuandika watu wazima ni asilimia 58. Manake Mlele wasiojua kusoma na kuandika ni asilimia 42. Sasa utaona sasa Mlele iko ndani ya Katavi, lakini wastani wake wasiojua kusoma kuandika uko zaidi ya wastani wa mkoa. Kwa kiujumla tu hali iko hivyo katika mkoa wa Katavi, kwa maana kwamba hali ya wasiojua kusoma na kuandika ni kiasilimia kubwa. Na kwa kuwa hizi ni takwimu rasmi za serikali, sio vibaya nikisema kwamba katika mikoa ambayo takwimu zake zinahitaji nguvu ya ziada pia na Katavi imo. Niruhusu nitaje mikoa mitano sasa ambayo tunafanya kazi ya ziada kwa sababu takwimu zake ziko chini kidogo. Na ukianzia chini kabisa kuna mkoa wa Tabora. Wa Tabora ambao na asilimia 68 wanajua kusoma na kuandika, kwa maana kwamba 32 ndio hawajui kusoma na kuandika. Toka Tabora wa pili ndio nakuja kuonyesha sema 70.1 wanaojua kusoma na kuandika, wasiojua kusoma na kuandika ni asilimia hiyo 29.6. Sasa mkoa wa tatu kwa changamoto hii takwimu kuwa chini ni jirani zetu hapa Rukwa. Kwa Rukwa mbona asilimia 26 nukta kama tatu hivi. Toka Rukwa mkoa wa tatu ni mkoa wa Simiyu. Baada ya Simiyu kuna Simiyu watatu, wanne, si watatu Simiyu, lakini wa nne unakuja ni Dodoma. Sasa ukiangalia mikoa ni kama iko ukanda fulani unaofanana, sababu ukitembea unakuta toka pa Katavi kwenda Rukwa, Rukwa nenda Simiyu, Simiyu, Simiyu naenda Dodoma, ni kama ukanda fulani unaofanana. Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba inaonekana kitafiti sababu zinazopelekea watu wengi kutojua kusoma na kuandika zina mfanano fulani kulingana na hali ya maisha, kazi za kila siku za watu walio katika mikoa hiyo. Umeuliza mikakati gani ipo? Sasa mikakati, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima sio mtekelezaji wa mikakati, ila sisi kazi yetu ni kuandaa mikakati alafu kuipeleka kwenye halmashauri. Na cha kufurahisha ni kwamba serikali yetu kupitia viongozi wa hii mikoa niliyotaja yote tumefikia, na wako chanya sana kuhusu kupokea mikakati na kutekeleza ili kuleta mabadiliko katika mikoa yao. Sasa tumeandaa mikakati ambayo inatekelezwa kwenye mikoa hii, na tulivyokuwa na maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima, tulifanya pilot ya utekelezaji wa mambo haya kwenye mkoa mmoja, mkoa wa Tabora. Tulienda wilaya ya Urambo jinsi ya kutekeleza mikakati hii. Sasa Na hii tunaifanya kwenye mikoa yote hii sasa ni changamoto kubwa ya kutojua kusoma na kuandika. Na mikakati tunayoandaa ni mojawapo ni kutengeneza namna ya ushirikiano unaotakiwa katika halmashauri za mikoa. Kwa sababu moja ya jambo tumegundua ni kwamba watekelezaji wengi wanahitaji tu kukumbushwa kwamba ni wajibu wa kila moja. Na unavyoongelea utekelezaji wa elimu ya watu wazima, watekelezaji wetu ni wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sisi kama Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tuko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kazi yetu kubwa sana ni kuandaa miongozo. Mikakati yetu ni kuandaa miongozo, kuandaa mikakati na kuwawezesha sasa, kwa maana kuwapatia mafunzo wasimamizi wa hii mikakati. Ndio maana tumefanya kazi ya kuwajengea uwezo waendeshaji wa vituo vya elimu ya watu wazima kwa baadhi ya mikoa, na hii itakuwa ni endelevu. Hata huko Katavi pia tutakuja kuwawezesha viongozi wa halmashauri pamoja na walimu wa shule, kwa sababu walimu wa shule na jukumu kubwa sana katika kutekeleza hili. Kwa mikakati yetu ni hiyo, kuandaa miongozo na mikakati, lakini pia kuwajengea uwezo wasimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.